Na mwingine anauliza kwamba mtu ambaye kwamba ameshafanya haji lakini ana deni, ni mwaka wa pili, anataka amuendee mama yake. Sasa anataka muendee mama yake na yeye ana deni, vipi anaweza kwenda au hawezi kwenda? Taban huyu mtu anatakiwa alipe deni kwa sababu kwanza huyu mama yake hapa, hii pesa ikiwa ni yake, hii pesa kama ni yake huyu mwenye kwenda hija, ikiwa si pesa ya mama, ikiwa pesa ya mama mwenyewe atamwendea, hakuna mushkila. Lakini ikiwa pesa yake huyu mtu, basi anatakiwa atilipe deni. Katika hali kama hii alipe deni, kwa sababu kwanza huyu mama yake hija haijamlazimu kwanza, kwa sababu mtu inamlazimu hija kwa kuwa na uwezo wake yeye mwenyewe, sio kwa uwezo wa watu wengine. Kwa hivyo alipe deni, lakini kwa hali yote ikiwa atakwenda, ikiwa huyu huku nyuma ana vitu vya kutosha, yani ziko assets zake, mali zake, ikiwa atakufa zitauzwa, deni litalipwa. Kwa mfano anaweza akaenda, lakini katika hali kama hii vizuri alipe deni kwanza. Nimefahamiana madamu, kwa sababu mama yake haikumli. Lakini ikiwa ana assets za kutosha, ana mali za kutosha ambazo zikiuzwa zitalipa deni zote, hakuna mushkila wote katika hilo, basi akienda si vibaya, hususan ikiwa, lakini iwe wakati wa deni kulipa hujafika, eh? Ikiwa wakati wa kulipa ushafika, lazima alipe deni la watu. Umefahamiana? Ikiwa wakati walowekeana ushafika, lazima alipe deni la watu. Ikiwa wakati hujafika au hakuwekeana deni, ni bora kulipa, lakini kwa hali yote ikiwa atakwenda, lakini ikiwa atakwenda sharti yake iwe ni hiyo. Huku nyuma akaacha vitu ambavyo kwamba vikiuzwa vitalipa deni, na aandike wasia, shuhudishe watu kwamba ana deni la fulani kiasi fulani. Kwa hivyo kama Mwenyezi Mungu atachukua amana yake, basi deni hilo lilipwe kwanza, viuzo vitu vilipwe namna hiyo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa hikam.